Asubuhi hii kidogo umewastua watu wengi, umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona mmeshika fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi?
Mmekimbiza paka semaje?
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumeweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huu. Dadeki. Ah, swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo, hivi uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno kwamba hey, hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano. Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi.
Kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Unasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tuko wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na ndio tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kabla hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yoyote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mayo wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja hapa hapa. Hata amini macho yake.
Semaje, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana, anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga amepata raha.
Hawajapendezwa na nyie kuja huku.
Hawajapendezwa?
Ni kama nyie mkapata kwamba wamenuna.
Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wa nani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni, ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Sema kama ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia wana Yanga, Wametuleta karibu na mtu wetu hapa, burudani itapatikana na nawahakikishia hapa hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Kasia kwa mtu kachomoka hapa.
Msije mkawa nyie.
Ah, subutu. So wanatujua, kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya kila nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini. Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa neno lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Sasa na kwaje, si nacheza hapa na wao wanacheza. Akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi wao Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama,
Kama uongozi pengine mmeshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi.
Sheikh, watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi. Watupeleka mbali.
huyo mai wenu anataka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift, ajue kama sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Akienda Bunju
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo na nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo naye. As long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama hali ya Chamazi kupunguziwa mtu taa?
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
anasema Dube alikuwa afungi mwanga unapunguka.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, najisikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili tu mwenyekiti.
Tumevumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Mlikuwa mwenyewe.
Yeah.
Mmekuwa mwenyewe.
Kwanza ukitoka hapa unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Kwa mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Ongo langa. Tumeteseka sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo silimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanyakazi wacheze mechi zao pale.